Naam, hali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 Jumatano. Paul Pogba atakuwa kwenye headlines. De Ligt, Moussa Diaby, Pau Torres, Manor Solomon, Aaron Hickey, Omar Richards na wengine wengi. Juventus wamefikia makubaliano ya kumnunua tena kiungo wa kati wa Ufaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 29 kwa mkataba wa miaka 4 baada ya kandarasi ya mshindi huyo wa kombe la dunia ya Ufaransa kumalizika Manchester United. De Ligt pia Chelsea wanatumaini kukamilisha usajili wa wachezaji wawili wanaolengwa wiki hii, huku mazungumzo yakiendelea kuhusu wachezaji wa kimataifa wa Uholanzi Matthijs de Ligt anayecheza kule Juventus mwenye umri wa miaka 22 na Nathan Ake wa pale Manchester City mwenye umri wa miaka 27. Hata hivyo, Bayern Munich wamefikia makubaliano ya mdomo na De Ligt katika pigo kwa matumaini ya Chelsea. Newcastle haiko tayari kufikia bei ya Bayer Leverkusen ya pound milioni 60 kwa winga wa kimataifa wa Ufaransa Moussa Diaby mwenye umri wa miaka 22. Tottenham bado wana hamu ya kumsajili mlinzi wa kimataifa wa Hispania na Villarreal Pau Torres mwenye umri wa miaka 25 licha ya kukaribia kuwasili kwa mlinzi wa kati wa Ufaransa Clement Lenglet kutoka Barcelona. Fulham wanakaribia kumsajili winga wa kimataifa wa Israel Manor Solomon mwenye umri wa miaka 22 kwa mkopo kutoka Shakhtar Donetsk, lakini Brentford wanatarajia kuthibitisha usajili wa pound milioni 18.9 wa beki wa kimataifa wa Scotland Aaron Hickey mwenye umri wa miaka 20 kutoka Bologna wiki hii. Nottingham Forest wamefanya mazungumzo na Bayern Munich ili kumsajili beki wa kushoto wa Uingereza Omar Richards mwenye umri wa miaka 24 ambaye anapatikana kwa euro 8.5 milioni. Meneja wa zamani wa Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino mwenye umri wa miaka 50 anatazamia kurejea katika ligi ya Premier baada ya kutimuliwa na Paris Saint-Germain. Southampton wako kwenye mazungumzo ya kumsajili kiungo wa kimataifa wa Nigeria Joe Aribo mwenye umri wa miaka 25 kutoka Rangers kwa pound milioni 10. Leicester City wameanza mazungumzo na Feyenoord kuhusu kiungo wa kimataifa wa Uturuki Orkun Kökçü mwenye umri wa miaka 21. Everton wameuliza kuhusu kupatikana kwa mshambuliaji wa kimataifa wa Albania wa Chelsea Armando Broja mwenye umri wa miaka 20 kama mbadala wa Richarlison ambaye amejiunga na Tottenham. Bournemouth wanataka beki wa Uingereza Nathaniel Phillips mwenye umri wa miaka 25 arejee kwa mkopo kutoka Liverpool. Asante kwa kutusikiliza Media na karibu wakati mwingine. Asante.